Karibu kwenye The Chanzo Morning Briefing tuliokuandalia siku ya leo. Viongozi wa Machinga Dar es Salaam wawasilisha kwa Rais Samia Suluhu maombi sita yanayohitaji ufumbuzi wa haraka. Tanzania na Mauritius zatia saini makubaliano ya kuimarisha ushirikiano. Migodi ya Barrick nchini mbioni kufikia daraja la kwanza la uzalishaji. TPDC yaingia makubaliano na Baker Botts LLP kuishauri katika mazungumzo juu ya mradi wa gesi asili iliyosindikwa LNG. The Chanzo imekuandalia habari kubwa zilizoripotiwa Jumanne Januari 25, 2022. Mimi ni Rausat Swedi. Viongozi wa Machinga Dar es Salaam wawasilisha kwa Rais Samia maombi sita yanayohitaji ufumbuzi wa haraka. Viongozi wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama Machinga wamewasilisha maombi sita kwa Rais Samia siku ya jana Jumanne Januari 25, 2022, wakiamini kama maombi hayo yatafanyiwa kazi huenda yakaleta ahueni kwa wamachinga baada ya kilio cha muda mrefu. Maombi hayo yaliwasilishwa wakati wa hafla maalumu iliyoandaliwa Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwajumuisha viongozi wa wamachinga na viongozi wa serikali mkoa wa Dar es Salaam. Mkutano huo umekuja baada ya kuungua kwa soko la Kariakoo Julai 10, 2021 na soko la Karume Januari 16, 2022 na kupelekea wafanyabiashara wengi kupoteza biashara zao huku mamlaka zikiendelea na uchunguzi. Akiwasilisha maombi hayo kwa niaba ya wamachinga mkoa wa Dar es Salaam, Yusufu Namoto ambaye ni kaimu mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga alimwomba Rais Samia aingilie kati ili maeneo waliotengewa wafanyabiashara wadogo yaboreshwe kwa miundombinu rafiki itakayowezesha kufanya kazi zao bila wasiwasi.
Baadhi ya maeneo mengi waliopelekwa wamachinga haina miundombinu rafiki kama barabara, umeme, vyoo na maji pamoja na sakafu, sambamba na ukosefu wa wateja kwa sababu ya kukosekana kwa ruti za daladala katika maeneo hayo. Katika baadhi ya maeneo wamachinga wengine hawajapata kabisa maeneo mbadala ya kufanyia biashara.
Kupitia umoja wao, wafanyabiashara wadogo wa mkoa wa Dar es Salaam wameanzisha chama cha ushirika cha akiba na mikopo SACCOS, ikiwa kama njia mojawapo ya kujikwamua na changamoto za kifedha wanazokumbana nazo, huku wakiomba kukumbukwa katika 10% ya fedha zinazotolewa na halmashauri kwa ajili ya mikopo.
Tunaomba kuwasilisha ombi maalum kwako la kuomba sehemu ya fedha za 10% za mikopo ya halmashauri pamoja na fedha za tozo ambazo zinakuja kwenye huduma za jamii tuingiziwe na sisi wa machinga, zipitishwe kwenye Machinga SACCOS ili na sisi tuweze kunufaika na mikopo hiyo ambayo kwa sasa hatuipati kutokana na vigezo vilivyopo.
Kwa upande wake, Rais Samia Suluhu Hassan amesema utawala wake hauwezi ukapuuza maombi ya wafanyabiashara wadogo, kwani wamepanga kuhakikisha wafanyabiashara hao wanafanya shughuli zao bila bughudha. Samia amekiri kwamba serikali peke yake haiwezi katatua matatizo ya ukosefu wa ajira hususan kwa vijana.
Lengo letu ni kuwafanya wamachinga wakae mahali pazuri, wafanye biashara vizuri, wahitimu, wa graduate, watoke kwenye machinga waingie kundi maalum la wafanyabiashara, ili tutanue wigo wa kulipa kodi. Kwa hiyo lengo letu serikali ni hilo, na kutokana na lengo hilo, yale yote ambayo mmeyasema kama ni changamoto tunayaelewa na tunakwenda kuyafanyia kazi.
Pia Rais Samia amesema pamoja na mapungufu yaliyojitokeza wakati wa zoezi la upangaji kama yalivyoelezwa na wawakilishi wa wafanyabiashara hao wadogo, amewahakikishia kwamba serikali itaendelea kufanya kazi nao kwa manufaa ya pande zote mbili, serikali na wafanyabiashara hao. Tanzania na Mauritius zatia saini makubaliano ya kuimarisha ushirikiano. Tanzania na Mauritius zimetia saini mpango wa makubaliano wenye lengo la kudumisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika sekta mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumanne, shughuli ya kuweka saini makubaliano hayo imefanyika mjini Port Louis nchini Mauritius, katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Kwa upande wa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe Profesa Emmanuel Mbena, ambaye amewakilisha Tanzania nchini Mauritius, ndiye aliongoza zoezi hilo la uwekaji saini lililohudhuriwa na mawaziri wa usafiri wa ardhi na reli, mambo ya nje na biashara za kimataifa.
mwakilishi wa sekta binafsi na watu wengine mashuhuri wa nchini Mauritius. Katika hotuba fupi aliyoitoa baada ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, Waziri Ganoo wa Mauritius amesema makubaliano hayo yameonyesha ni kwa namna gani nchi hizo mbili zimejidhatiti kufanya kazi pamoja kwa lengo la kuleta maendeleo licha ya nyakati ngumu zinazopitia kutokana na janga la Uviko 19. Makubaliano hayo ni hatua muhimu katika kuongeza ushirikiano baina ya Tanzania na Mauritius katika maeneo ya uchumi, sayansi, utamaduni na kuongeza ushirikiano katika kubadilishana taarifa katika maeneo yenye maslahi ya pamoja. Kwa upande wake, Balozi Mbena amesema kwamba makubaliano hayo ni mwanzo mzuri wa kilele cha mashirikiano baina ya nchi hizo mbili. Pia amepongeza mwenendo wa mahusiano mazuri ya muda mrefu baina ya Tanzania na Mauritius yaliyopelekea nchi hiyo kutoa nafasi za masomo kwa Watanzania. Migodi ya Barrick nchini mbioni kufika daraja la kwanza la uzalishaji. Kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick Gold Corporation imetoa taarifa kwamba migodi ya North Mara na Bulyanhulu iliyokuwa imesimamisha uzalishaji wake wakati Barrick ilipoichukua na kuwa chini ya usimamizi wake miaka miwili iliyopita imeweza kufikisha uzalishaji wa zaidi ya wakia 500,000 za dhahabu kufikia mwishoni mwa mwaka jana 2021, uzalishaji ambao unatajwa kufikia hatua daraja la juu. Rais na afisa mtendaji mkuu wa Barrick Mark Bristow amesema mafanikio hayo ya migodi hiyo yametokana na kuzingatia miongozo ya kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 na utoaji wa chanjo kwa wafanyakazi wake. Asilimia 26 kati yao tayari wamechanjwa na asilimia 20 wamepata chanjo kamili ya Uviko 19. Barrick inafanya kazi kwa karibu na mamlaka za afya nchini na katika siku za usoni inatarajia kutoa msaada wa mashine 4 za kupima Uviko 19, yaani PCR, kwa hospitali zinazozunguka maeneo ya migodi. Taarifa hiyo imesema mgodi wa North Mara upo mbioni kuwa kwenye mfumo wa uzalishaji uliounganishwa kikamilifu kufuatia mpango wa uchimbaji dhahabu katika mashimo ya Nyabirama katika kipindi hiki cha robo mwaka na Nyabigena katika kipindi cha tatu cha robo mwaka wa 2022. Hatua hii inatarajiwa kuongezea uzalishaji mgodini hapo na kuwezesha mfumo wa uendeshaji wa shughuli zake unaokidhi mahitaji yake. Huku mgodi wa Bulyanhulu nao unatajwa kuimarika na kuwa mgodi wenye hadhi ya kimataifa unaoendeshwa kwa gharama ya chini ya hatua ya kuanzisha uchimbaji wa chini ya ardhi umeuongezea mgodi huo muda mrefu zaidi na kuendelea na uzalishaji tangu Disemba 2021. Barrick ambayo wafanyakazi wake asilimia 97 ni Watanzania na asilimia 41 ni wakazi wanaozunguka migodi hiyo, wamesema toka walipoingia Tanzania mwaka 2019 tayari wamekwisha tumia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.8 kulipa kodi, mishahara na malipo ya wafanyabiashara mbalimbali wa ndani, huku wakisisitiza kuendelea kutatua changamoto za uchafuzi wa mazingira walizozikuta kutoka kwa watangulizi wao. TPDC yaingia makubaliano na Baker Botts LLP kuishauri katika mazungumzo juu ya mradi wa gesi asilia iliyosindikwa. Shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC limetia saini na kampuni ya sheria ya Baker Botts LLP jana Jumanne kwa lengo la kupatiwa huduma juu ya mazungumzo yanayoendelea na makampuni ya masoko ya mafuta katika mradi wa gesi asilia iliyosindikwa. Tanzania inakadiriwa kuwa na akiba ya kiasi cha tani za ujazo trilioni 57 za gesi asilia chini ya bahari, lakini mipango ya kuwa na viwanda vya usindikaji gesi asilia imekuwa ikisuasua kwa sababu ya kutofikiwa kwa makubaliano katika mazungumzo. Waziri wa Nishati January Makamba amesema makubaliano kama haya yaliyoingiwa ni kawaida katika majadiliano kuhusu miradi kama ya usindikaji gesi asilia. Gazeti la serikali la Daily News lilimnukuu Waziri Makamba akisema Tanzania imegundua kiwango kikubwa cha gesi asilia kwenye mwambao wa bahari ya Hindi katika vitalu namba 1, 2 na 4 tangu Novemba 8, 2021. Hivyo kumekuwa na mazungumzo kati ya serikali na makampuni ya mafuta. Waziri Makamba amesema mchakato wa kumpata mshauri huyo ulizingatia sheria na kazi inatarajia kuanza mara baada ya zoezi la kusaini mikataba. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rauset Swedi.